Pamoja kama kanisa. Kwa hivyo naamini ya kwamba kwa pamoja tutabarikiwa na lile neno Mungu wetu akitunenea. Mwanzo niseme ya kwamba tumebarikiwa pia kama familia, kwa maana tumebarikiwa na mtoto mwingine, lakini ni mtoto wa mtoto wetu. Kwa hivyo nafurahia kuitwa guka watano mara tano. Sio ni baraka? Yeah, tumebarikiwa, our first born amebarikiwa na mtoto vizuri wiki hii. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sababu ya hayo. Ndiposa hatuna mke wangu, ako kwao mahali wanaishi, lakini tuko salama katika Bwana. Bwana asifiwe. Nafurahia jinsi Mungu anavyoelekeza ujumbe wake na anavyoelekeza watu wake, kama vile mchungaji alivyotuambia siku ya Sunday ya kwamba Roho wa Bwana huelekeza, na akatupa mfano jinsi ambavyo alielekeza watu wa Mungu, nikiwa mmoja wao, katika neno lake ambalo liliniguza sana. Na wakati Mungu alikuwa anatumia watumishi wake kuliandika na kulinena neno lake, alikuwa anatufahamu vizuri sana kwamba sisi ni binadamu na ya kwamba kuna mambo wakati fulani huwa yanatulemea ama tunakuwa wadhaifu ama tunayakataa kimakusudi, lakini Biblia huwa inaturejesha tu na kutufariji na kutufunza jinsi ya kuendelea katika kuwa kama Kristo tunapotarajia kuishi na Kristo milele kule mbinguni. Bwana asifiwe. Binadamu, nilipokuwa nikitafakari, niliona ya kwamba binadamu ni mkatili, na binadamu sio mtu ambaye ni rahisi kufanya mambo inavyostahili. Nikisema hivi, nasema hivi, binadamu wakati mwingi lazima umsukume, lazima umbembeleze, lazima hata wakati mwingine sijui umfanye namna gani ndio afanye mambo. Lakini la ajabu ni kwamba unambembeleza na unamsukuma kwa mambo ambayo anajua yeye mwenyewe kwamba yanastahili kufanywa ama kufanyika. Na sana sana katika Ukristo na katika ufalme wa Mungu, ninaona kuna udhaifu mkuu sana kwetu sisi wa Kristo, ikiingia ni upande wa nidhamu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Sana sana huwa nafanya mambo tofauti pasipo Sunday kule kijijini na katika community, na huwa sana sana nahusika na hata na ofisi ya chief kiasi, na utakuta ya kwamba binadamu anatii watu wa ulimwengu kuliko jinsi ambavyo anatii Mungu. Utakuta ya kwamba kwa mfano chief akimwambia na kutaka kwa ofisi yangu wakati fulani saa fulani, wengi hufika kabla chief afike, na wanagojea, wanauliza, unasikia kama chief amefika mahali fulani? Umesikia kama amechukua matatu? Unaona kama atapitia ama anaenda Kikuyu? Bwana asifiwe. Kwa sababu hangependa akose that appointment ya chief ama wa kiongozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata chief akija na wapatane, utakuta ananyenyekea sana na anamtii kwa mambo ambayo anamwelezea, na hata jaribu kamwe kutofanya ama kutotimiza yale mambo ambayo angeagizwa na chief ama wale wazee wa mtaa, atafanya juhudi ayafanye. Lakini tukiingia katika ufalme wa Mungu, nakuta ya kwamba shetani naye ni mjanja sana. Kwa hivyo anatuingia katika roho zetu na mawazo yetu, na anatufanya kichwa ngumu ama vichwa ngumu. Acha nitumie hiyo neno, tunakuwa wakatili, twako tuliadoangathia hivi ya kwamba hata kama najua mimi ni ndugu katika Kristo na ninajua ya kwamba nimeokoka, lazima nibembelezwe na nisukumwe ona kwa hote tekangũrĩrwo kĩndũ nĩgetha njĩke ũguo ndĩrerwo njĩke. Bwana asifiwe. Kitu ingine ya pili, udhaifu mkubwa wa binadamu ni kwamba sisi wote ni wajuaji. Bwana asifiwe. Najua mtanipenda tu. Unajua nasema sisi wote, sisemi nyinyi wote, hata mimi. Binadamu pia ni mjuaji. Kuna mambo hautamletea sababu anayajua tayari. Haleluya.
Na kwa haya yote ama tukiwa na haya yote, huwa wakati mwingi tunakosana na Mungu. Kama jinsi ambavyo tulikuwa tunapewa neno siku ya Sunday ya kwamba nitakalishwe, nisungumziwe ama nijaribu kurekebishwa, lakini ninaona ya kwamba anayehusika ni kama anaona ni kama sifikirii, ama anaona kana kwamba sijui. Ndio ninajua na unajua, na kwa hivyo kama ninajua na unajua, sistahili basi kusukumwa. Tusome katika Wafilipi 2, Wafilipi 2 kuanzia 5 mpaka 12. Wafilipi 2 kuanzia 5 mpaka 12. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo alikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu, kuwa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akawa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Kristo Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya maji, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Yule ni Paul akiwaandikia Wafilipi, na alikuwa anahimiza sana kuhusu unyenyekevu na utiifu, humility and respect ama honor. Bwana asifiwe. Alikuwa sana sana anazingatia hiyo, na wakawanenea hawa Wafilipi, akawaambia ya kwamba ingawaje Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na ingawaje alikuwa Mungu, hakukaa na hakuja hapa duniani akiwa na yale mamlaka ama sio mamlaka, akiwa na kile kiwango cha Mungu, bali alinyenyekea na akatii akiwa mbele za binadamu, akawa mnyenyekevu mpaka binadamu mwenyewe akaona huyu anafaa kusulubiwa. Hakuwa na bishana, hakuwa anakataa, bali alijua yeye mwenyewe ni Mungu, mpaka binadamu akaona huyu tutamfanya jinsi ambavyo tungependa, pasipo kujua ya kwamba ni Mungu mwenyewe wanamfanya hivyo. Lakini Yesu, sababu alijua ni kwa nini alikuwa ametumwa ulimwenguni, ilimbidi anyenyekee. Na ndiposa Biblia inasema hivi ya kwamba let this mind be in you which was also in Christ Jesus, ya kwamba hebu hawa mawazo pia yawe ndani yenu na yawe ndani yangu kama jinsi ambavyo yalikuwa ndani ya Kristo. And being found in appearance of a man, he humbled himself and became obedient to the point of death. Kristo, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama kuna baridi tena, sisi tunasikizana. Si tunasikizana wapendwa? Kwa hivyo hebu tuwasiliane. Tunaongea kuhusu kunyenyekea na kutii. Kwa maana unakuta ya kwamba mimi ni Mkristo nikiwa Baba Kare, lakini sitaki kuambiwa, sitaki kuelekezwa na sitaki kurekebishwa. Hata nataka kujiinua. Unajua hata sana sana watu ambao hawajaokoka na hawajuani na Yesu, hata mimi mwenyewe na wewe wakati huko umejuana na Yesu, nimegundua ya kwamba kila mtu hataki kuzushwa na mwenzake. Unakuta ya kwamba hata mahali ni kama unakuja kuonyeshwa jambo, unamuonyesha ama unanionyesha ya kwamba unalifahamu na hata labda unalifahamu zaidi. Na hatuongei mambo ya kanisa ama ya nini.
Kwa hivyo ndiposa nilitangulia na kusema ya kwamba binadamu kwa kawaida ni kwamba yeye ni mkatili, ana roho ngumu. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba wakati huja na hufika mpaka ukweli wa mambo unakufahamisha ya kwamba wewe haujui. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika ufalme Biblia inasema ya kwamba lazima sisi wote tuwe watakatifu, utakatifu ambao kama hatuna hatutamuona Mungu. Na kama hakika nataka kuziona na kuona uwepo wa Bwana, lazima niyatii maagizo yote ya Bwana kadri yalivyokuwa. Wakati fulani nilikuwa nikijiuliza mambo kadhaa, ya kwamba kila wakati nikisikia mhubiri ama wahubiri wakihubiri wanasema ya kwamba baraka zako ziko tu karibu na wewe. Bwana asifiwe. Na nikawa nikiwaza, na kama basi siko tu karibu na mimi, mbona nimechukua muda mrefu kuanza kuzipokea? Haleluya. Unasikia hata mchungaji wakati mwingi hutuhubiria na hurudia ya kwamba kile unachoomba Bwana tayari amenyoshea mkono, amekupatia. Si ni maandiko inasema hivyo? Na kwa nini basi nikiwa mimi inanichukua muda kabla sijakipokea? Mpaka nikaanza kujichunguza, nikaona kwamba kuna shida, na shida sio nyingine, ni ukatili. Nayajua na yafahamu na huwa nanenewa neno la Bwana, lakini kwa sababu najua sana sitaki kuletewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Na ni kweli hata nimesimama na nimetangulia na kusema nimeokoka, Kristo ni Bwana amenidumisha, na wote tumeokoka na tumedumishwa. Kristo ni Bwana katika maisha yetu. Lakini unakuta ya kwamba naye shetani anachukua nafasi, anatusungusha kwa baraka zetu kwa sababu ya ukatili wetu. Kwa sababu natakiwa nifanye hivi, lakini mimi nataka nifanye hivi. Ninatakiwa nifanye hivi, lakini nakaa hapo nibembelezwe na nisukumwe na usiniletee sana, ujue una deal na nani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna ndugu mmoja niliambia jambo wakati fulani, nafikiria ilikuwa ni last year kitu mwezi wa 4, na ni ndugu ameokoka na amejazwa na Roho. Kijira mundu athinio ni make. Praise the Lord. Mundu athinio ni make. Unajaribu tu kumuongelesha kwa upendo wa Bwana, ati mtu ashughulikie yake, shughulikia yako brother. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tulivyo wakatili katika Bwana. Ikiwa mimi sio mtu ambaye naweza kanywa nikanyike ama nionyeshwe na nifuate, ikiwa mimi najua nastahili kufanya haya na siyafanyi, ukweli ni kwamba mimi ni mkatili. Na hauko mkatili kwa kiongozi wa idara yako, hauko mkatili kwa mchungaji, hauko mkatili kwa kiongozi yoyote yule. Wewe uamini usiamini, ni mkatili mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa maana kama ninajisomea neno na Mungu ananiambia fanya hivi na usifanye hivi, na bado nazingatia kufanya na kutofanya, ukweli wa mambo ni kwamba mimi ni mkatili. Lakini Biblia inasema ya kwamba iweni na mawazo kama ambayo ilikuwa na Kristo Yesu, ambaye yeye akiwa Mungu alinyenyekea. Haleluya. Kuna magazine nilisoma wakati fulani, kuna wakati mhubiri fulani alikuja hapa nchini, nafikiria ilikuwa 1986, na akawa ameandamana na mtumishi mwingine wa Mungu ambaye alikuwa akuja hudumu katika hiyo conference. Ni kwa mfano mchungaji anialike ya kwamba ameitwa Nakuru, aniambia Baba Kare nipeleke, twende na yeye na tukae wiki moja kisha turudi. Sasa magazine ilikuwa inaelezea aliyekuwa amealikwa na huyu mhuduma alienda akakaa tu na akamsupport huyo mhuduma kwa mambo pale kwa madhabahu, na kisha wakarudi kwao. Bwana asifiwe. Waliporudi na wakakaakaa, wakakuja kugundua ya kwamba yule ambaye alikuwa ameketi pale hakuwa ameongea, alikuwa amemleta mtumishi wa Mungu, yeye ndiye alikuwa hata amefadhili hayo mambo yote. Haleluya, haleluya. Ilikuwa inaitwa Amsterdam 86. Alikuwa amefadhili wachungaji wote wa Afrika kwenda Amsterdam kuhubiri na kwa semina fulani, kwa conference, akawalipia ndege.
Kama alikuwa anatoka Kenya, wala alikuwa anatoka Malawi, Uganda, wapi wapi, gharama ilikuwa ni yake. Bwana asifiwe. Imagine nikiwa hapa najua wale watumishi wote wako hapa nimewalipia nauli. Wacha ya ndege ya boda. Ati mimi ndio nilikutumia 50 kutoke kwako Wamboro kuja Masi Wakang'ara na ni boda 50 bob. Lakini yule alikaa pale hata hakusema mashuhudia aseme ya kwamba Mungu amenibariki, nimefanya. Na nikifuatilia, sababu nilitaka kufuatilia sana, nikakuta ya kwamba hawakulipiwa nauli tu, mpaka accommodation na mambo yote na vyakula, mpaka kulikuwa na Samaritan Center mahali ikiisha walikuwa wanapewa vipawa, nguo, maredio, vitu nyingi unarudi nazo kwenu. Kunyenyekea. Bwana asifiwe. Na kitu pia nimegundua ya Mungu ni kwamba jinsi Mungu anakunyenyekeza na unakubali kunyenyekea, jinsi anavyoendelea kukuinua na jinsi unaenda kuinuka, hata wewe mwenyewe unahisi nastahili kunyenyekea zaidi. No wonder pale chini maandiko inasema ya kwamba humble yourself before the Lord and I will lift you up in due time and work out your salvation in fear and trembling. Mtu ambaye ni mtiifu kwa Mungu, kitu ya kwamba hana ya kwanza hana kiburi. Mtu mkatili ana kiburi, hata mkiongea nĩegũgũcinũra. Bwana asifiwe. Mũraria mũrĩ ndugu na dada na wĩikie kiugo. Praise the Lord. Mtu ambaye hataki kuelekezwa na kuelekezwa ana maringo sana. Anashindwa, wewe ni nani unakuja kuniambia hivyo? Mimi sio kama wale ulikuwa unasema, mimi sio kama hawa. Kwa hivyo unakuta ya kwamba wakati unakubali kuwa humble ama kunyenyekea, kiburi kinakuondoka. Haleluya. Hata kama una nini, hata kama wewe ni nani, unasikia wewe uko sawa na kila mtu. Awe ni mwana Sunday school, awe ni mwanarika, awe ni mzee, awe ni mama, awe ni nani, muko sawa na unasikia unastahili kuwa na wao. Praise the Lord. Maandiko yanatuambia kwamba Paulo akasema ya kwamba nilijaribu kuwa kila mtu na kila kitu kwa kila mtu niweze kuwavuta wengi katika ufalme. Hebu fikiria Yesu akiwa hapa duniani. Yesu ambaye tunasema nimeokolewa na damu ya Yesu, alivyokuja mpaka wengi hawakumfahamu ya kwamba yeye ni Mungu. Kwa unyenyekevu, hakujigamba. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini leo utakuta ya kwamba wanaweza tunaenda na MCA, watu wajue mlikuwa na MCA. Ona iranyoro ararĩ nderi, ona tũrageithanirie na alikuwa nderi, sio mfano hiyo. Si alikuwa? Unaambia watu atanyoro atandira mũgeithirie ona kabogo nĩokĩte, watu wajue. Maringo, praise the Lord. Lakini mtu ambaye amenyenyekea na mtu ambaye amekubali kuwa mtiifu, hata wakuwa na Uhuru jana ama yule mwingine mkuu kuliko Uhuru, hata kuja hapa kujigamba. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua ni kupitishwa na pitishwa tu, akielekea akielekea mpaka tukutane na Mungu mwenyewe na Yesu Kristo. Kwa hivyo neno ni let us be humble and let us be obedient. Wakati mchungaji, wakati kiongozi, wakati wenzako wanasema tufanye haya na tufanye haya, unawatii kwa sababu ni sauti ya Mungu inakunenea. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tukiambiwa tubaki, haubaki ili umpendeze masi ama kiongozi mwingine, unabaki sababu Mungu anataka mkutane tusemezane. Wazee tukisema tutasalia, tukienda tuko na usema tuko na ushirika, tunafanya hili na hili, tunafanya hivyo sio kwa sababu ya mwenyekiti wetu, lakini ni kwa sababu tunatii na sisi ni wanyenyekevu. Vijana tukisemezana na wakiambiwa ya kwamba baada ya ibada tunabaki tunaenda mahali fulani, haubaki sababu ya mbudhia, unabaki kwa sababu unatii sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Amen. Wamama wakiambiwa simameni muimbe, simama. Si unajua wewe ni mama, simama uimbe majestically, ugoka haha ukenete muno. Wanakwaya tukisema ni wakati wa kwaya, si ati unakaa uone kama fulani alienda ndio kisha sasa uende.
Ukatili. Praise the Lord. Na hiyo Mungu wetu anampenda sana. Kwa ukatili wangu na ukatili wako bado Mungu anakupenda, lakini ufahamu hii kitu kimoja, utachelewa sana na baraka za Bwana ũngĩgakinyanĩra. Praise the Lord. Kwa sababu Mungu kuna mambo hata kuaminia hata kubariki until you become. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. No mũhaka ũngĩrugwo ũrugĩke nigetha ona Ngai aigue ndarĩ na thĩna nawe, nigetha agũtambũrũkĩrie guoko gwake. Na hiyo ndio sana sana imetukula kama kanisa na katika ufalme wa Bwana, ya kwamba tuko, lakini sababu ya ule ukatili wetu tumekaa mbali kiasi na tumekaa mbali kwa muda mrefu sana bila kupokea na kukaribia baraka za Bwana. Ninapokuwa mtiifu, ninaponyenyekea, nitazingatia maandiko na amri za Mungu. Bwana asifiwe. Ngai anjagia gũkwĩonanĩra, gũkwĩonekanĩra o hĩndĩ o hĩndĩ. Mungu anaanza kukufunulia mengi na mazuri kila wakati. Kwa nini? Sababu ameanza kuona na ng'ania nĩanjĩtie rĩu kũnjĩnyihĩria, na ng'ania ona ngĩikario thĩ nĩaiguaga, ona ng'ania angĩrwo eke nĩekaga. Bwana asifiwe. Lakini wengi hata wana utaenda kwa mtu lakini atakufanya adui. Na nduma no ũndũ ũngĩ, dada, nduma no ũndũ ũngĩ, ũka kũnjĩra brother nĩ wega, brother nĩ wega gũka kanitha tene. Haleluya. Kana brother nĩ wega ona gũthiaga ngwatanĩro, ama ni vizuri kununua Biblia, ama ni vizuri kuachana na company fulani. Ũkũnjĩra roho safi, na mimi kwa ukatili wangu nikakufanya adui. Kama jinsi ambavyo tulihubiriwa siku ya Sunday, utazidi kutengana na Mungu. Brother alikuwa anakuja kukurekebisha, lakini wewe umeongeza mambo. Haleluya. Ngenaga muno nĩ tondũ rĩmwe kuna wapendwa hapa ambao huwa tunaingia sana tukaribiuka na tugacoka tugathiĩ na mbere. Haleluya. Mbuthia twĩ ndũgũ mũno na mbuthia nĩ ũyũ ũguo. We ũnjĩraga mũthee tiga wana ngakwĩra mbuthia nĩ ũgũtambũra. Haleluya. Na tũtiranaga ũguo gwĩ kwega. Bwana asifiwe. Lakini unakuta hata after 5 minutes bado tunacheka. Si huo ndio undugu? Bwana asifiwe. No wa maithe ngĩgĩũka ngĩkwĩre ona wambe rĩu twambe tũhũrano wiki cigana ũna ndũrenda kunyona rĩ, mimi sina shida kwa sababu mi sikuwa na ubaya. Na kwa hivyo wapendwa, kadri tunavyoendelea kukua katika nyumba ya Bwana na ufalme wa Bwana, kadri tunavyoendelea kuelekezwa na kushauriwa na mtumishi wa Bwana, kadri ambavyo tunaendelea kushauriana na kufarijiana na kurekebishana, hebu na mimi niwe mtu wa kusikia, niwe mtu wa kunyenyekea na niwe mtu wa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩguo Ngai witũ atwendagira. Na nimegundua watu wengi ambao wameinuliwa sana na Bwana, wao wako chini sana, hawaongeagi sana, hawataki sana ati kunena mambo yao. Sijui Mkikuyu na mwani Mswahili, sijui kama kuna msemo inasema empty debes make it, inasema hivyo masses. Empty debes make the most noise. Etigo ciugaga. Ukikuta mtu Simiyu pale pale Kikuyu, najua kila base ina yule spokesperson wa pale. Utarekaga mwarie, wacha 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 nikuelezee. Una kila shimo tugaga irima. Tuwe irima rĩaku nĩ harĩa nĩ ũthiaga kũgeithania kana kũhurũka. Yule mtu ambaye anawanyamazisha sana hana kitu ndani yake, na kama ana kitu ni yale tu ya bure, huwa anawasimulia pale ya siasa, ya dini, ikawa ikawa. Lakini Mungu jinsi ambavyo anakuinua, anakunyonyesha, ndenda kuga atia, no akoimaga maũndũ maingĩ ma gũtinda ũkĩhũhũta. Na kama kuna mambo utayaongea, utayaongea mambo ya kufariji na kuinua na kusaidia wapendwa kuwa na nguvu na kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunajenga church, tunajenga church kubwa sana na nzuri, na ni vizuri urembo wa kanisa usinipite mimi. Kanisa tutajenga na watu watakuja mase, na nikute ya kwamba tumejenga mpaka cathedral, lakini Baba Kareni yule yule tu, Ndio anakujaga akiwa smart, lakini ndani yake bado hajakuwa. Mjengo ulikuwa na hata tumeufungua na umevutia watu wengi sana, lakini wenye kujenga wako tu pale. Bwana asifiwe. Naomba tu tukubali kunyenyekezwa na Bwana. Naomba tu tukubali kuwa watiifu. Naomba tu tukue watu ambao wanaweza rekebishwa na nirekebishike. Ndogo hiyo ni Kiswahili. No jero na jigue. Na mimi kama kuna kitu ninapenda sana ni kurekebishwa. Na wakati mwingine huwa inauma, lakini huwa najipatia nguvu tu. Wakati nakosolewa, ninajua kuna mahali nidadungwa, ona rĩmwe kaigua tongeria, lakini nikienda mahali wa Mwangi nikiwa peke yangu, nganjia kwĩyũria, mchungaji anjĩra ũguo nĩkĩ? Praise the Lord. Na yule dada kwa nini ameniambia hivyo? Wakati niliokoka nikiwa na kitu mwaka moja hivi, nakumbuka tulienda kuhubiria jamaa moja, simkumbuki jina vizuri, akatusikiza kabisa tukiwa vijana Mbuthia, akatusikiza. Tukitamatisha akaniambia, mimi nawapenda sana na nijiri mwendete Ngai piũ, lakini we bado kabisa. Na unajua hajaokoka, kuna walakini no aratwira. Kaniambia wewe haujakomaa kabisa, harĩ tũmaũndũ nĩ tũrĩ o gũkũ nĩ tũmuonaga, harĩ tũmaũndũ wĩkaga ũkaria. Bwana asifiwe. Haleluya. Ũguo nĩguo tũhana. Hebrews chapter 11 verse 1 inasema hivi, kuona ya kwamba tumezingirwa na wingu kuu la mashahidi, hebu tuyaondoe yote ambayo yanatukwaza, kwa sababu mashahidi wamefanya nini? Wametuzunguka. Haleluya. Nituonagwo, huwa tunaonekana Mbuthia, huwa ninaonekana na huwa unaonekana. Kwa hivyo ni vizuri wale washahidi kama vile mhubiri wa siku ya Sunday alivyotuambia, wanatamani kuwa katika ufalme wa Mungu, hata sio kwa sababu ya kumwendea na Biblia. Anatamani maisha ambayo unaishi, anatamani jinsi ambavyo huwa anakusikia ukiongea, anatamani jinsi ambavyo unafanya mambo, na huo ndio Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mkuu wa Mayahudi Nikodemo, Biblia inasema ya kwamba alimwendea Yesu usiku. Mbona? Kwa sababu alikuwa mkuu na hangependa aonekane kana kwamba hajui. Kamwambia Yesu, Rabii, mambo unayoyatenda yanadhihirisha ya kwamba wewe umetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikodemo arĩ ũmwe wa aira acio aingĩ matũthiũrũrũkĩirie, na kwa hivyo najua alikuwa anachunguza Yesu, mienendo yake anachunguza, anachunguza. Na usisahau ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mkuu wa Mayahudi alikuwa kiongozi wa Wayahudi na majeshi na askari. Kwa hivyo alikuwa na uwezo kama angependa kuagizana uchunguzi ufanywe. Ta mũndũ ũyũ nĩamenywo ũyũ ũthiaga kanitha wa Pefa wĩhumbaga ona ũtũraga hau rĩ, mĩtugo yake ĩhana atĩa. Alikuwa na uwezo katika ranki yake, ni ukweli. Lakini assuming alifanya hivyo, walimwambia hana lawama. Na akajiuliza, basi mimi ni nani basi niseme ana lawama? Kama nimeanzisha hiyo tume ya uchunguzi na wamekosa, ana lawama lipi basi? Ndiposa akamwendea usiku. Naamini ya kwamba hata wale wakuu hakuwa amewajulisha kuna mahali nitaenda usiku wa manane. Akachomoka akamwambia, Rabii, mambo unayoyatenda ni dhihirisho ya kwamba wewe unatoka kwa Mungu. Ni wangapi tunaweza shuhudiwa hivyo? Kijijini ĩ Wanjoroge harĩa Sabezi wendagia ndũnyũ, ti mũndũ aigana Wanjoroge harĩa endagĩria container-inĩ, dada ũcio nĩ wa Ngai. Praise the Lord. Amen. Nilienda mji fulani, sio mji, mtaa fulani, ni hapa tu katika Kiambu County. Kuna mambo tulikuwa tunafanya na watu wa hapo, na kama nusu yao walikuwa ni wachache. Kwa hivyo kawaida ikawa tulikuwa tumeshauriwa ya kwamba tukiingia kwa ile program tulikuwa nao tunapitia kwa chief, Tujijulishe sisi ni kina nani, mbona tumekuja mahali hapo, tunafanya nini na nini na vipi. Tulipoenda tukaongea na yule chief, nikamwambia tuko hapa Nderi ni mfano, na kwa hivyo tuna program hii na hii tunafanya na mzee anaitwa Baba Kang'ara ambaye ni mshirika wa PEFA. Tuko na mama anaitwa Mama Mburu, yeye ni mshirika wa PCA. Hata tuko na Andrew, yeye ni wa Full Gospel, na tuko na fulani na fulani. Nikasema hivyo, akasema aha, oh. Akatuambia hawa wote nawajua na uwe macho sana. Ni chief aliniambia. Hiyo ni mikora ya gũkũ. Chief ndiye aliniambia. Anjĩrire nĩ cibũ na nĩ ndĩmĩũĩ. Kwanja acio atumia ũranjĩra nĩ mĩkora ya gũkũ gĩcagi. Nikamuuliza chief nifanye namna gani? Akaniambia sasa mimi nimekushauri. Wewe enda ufanye ka. Na akĩnjĩra na wambe ũmere maige maũndũ mao in order. Mũtanathi na mbere to ũrĩhũrwo na mahiga mwĩ nao. Hata hatukufanya kwanza, mwaira ndũngĩathire na kono we. Kwa hivyo nikachukua muda kidogo tukakutana na wao. Rĩu ndarigagwo ngũria mũndũ atĩa. Bwana asifiwe. Ngamerorera na no twatũrangĩte nao. Rĩu ngarikĩria nĩ mĩkora. Nĩ njĩrwo nĩ mũnene wao. Kumbe unagundua ya kwamba wakora maci utakaa na wao na haujui. Na wako church. Chief anajua mpaka kwenu. Chief agĩire kũmenya gwaku wabijiria chief wako wanyu. Wakienda kutoa report Monday na Friday, anajua Mase yule anakaa mahali fulani. Kwa hivyo akisema na huyo mama ni mkora, usimuulize ukora aje, atakwambia na utashangaa. Nĩ andũ mainforma nginya moigaga Bwana asifiwe. Nĩ kaba ingĩgĩa na riboti ĩngĩheanwo njega na tũtiraria nĩ cibũ nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ati gũkĩũrĩrĩrio kana ange introduce, inasemekana he yule mzee, yule mama, yule kijana. Kwa hivyo nasema hivi, tukome kuwa wakatili. Tutamani kukaribia Bwana na tutamani kuwa watiifu katika ufalme wa Bwana. Unyenyekevu na utiifu haukugharimu chochote. Bwana asifiwe. Hata sio kama ujenzi wa cathedral, kila Sunday tutoe tupunguze nadhiri, tarehe 10 tuna fundraising na iko mase, haikugharimu kama hivyo. Najua hapa sisi wote nikiwemo, najaribu kusikanisha mambo, tarehe 10 niwe nimekamilisha nadhiri yangu, sawa na wewe, si ni ukweli? Lakini kuwa mtiifu na mnyenyekevu haukugharimu chochote, ni kuamua tu. Rũng'athio rũrĩa ngoretwo naguo nĩngũtiga. Bwana asifiwe. Mama Joel no gũtua gũtua. Hatirĩ kĩbarũa ũrabatara wĩtĩrwo rũciũ gĩa kũhũra nguo nĩgetha ũhote kwĩnyihia na gũtĩĩa Ngai. Praise the Lord. Ni kukaa tu na kuamua, na wewe uambie yule mtu wako wa ndani, kutoka leo nimekoma kufanya haya. Bwana asifiwe. Na wewe Ngai ndeithia. Unajua mambo mengi huwa tunajaribu, lakini shetani anang'ang'ana gũtwĩkĩrĩra mbathia. Paulo alisema ya kwamba ngwĩkoraga ngĩka maũndũ marĩa itendaga gwĩka. Bwana asifiwe. Na nĩ Paulo ũraria, alikuwa anatamani sana kuwa kama Kristo na kumpendeza, lakini alikuwa anajikuta ya kwamba kumbe ametumbukia kwa mambo ambayo hakukusudia. Wewe yo gũtwĩraga niĩ ndĩ mũtheru, ti ningwĩragwo ũhoro wa we ni nani, mimi ni nani. Praise the Lord. Ĩra Ngai, hata ukikuta bado umesengenya, umetoka kwa maombi mase, wakati umetoka tu kwa church, wasu umesahau umesengenya mtu hapo, kumbusha shetani na kumbusha Mungu. Ngai ndũgekwĩrĩte ũndeithie ndige njuku, nĩndacukana, ndekera, ndeithia. Haleluya. Kĩu nokĩo twagaga gĩa kũgwa na gwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe. Rĩu we wĩkagĩrĩrwo o ndebe cia njuku, cia wĩiru, cia rũmena. Bwana asifiwe. Ngoma akĩonire no ũhote. Bwana Yesu asifiwe. Ngenaga nĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na nyũmba-inĩ ya Ngai, kwa sababu najua ya kwamba kesho yangu na maisha yangu, maisha na kesho ya watoto wangu na watoto wa watoto wangu nĩ ningĩtua ũrĩa magaikara. Wanjũrage wĩtĩkie kana ũrege, kwa sababu haya yote Mungu anatuahidi ya kwamba yatakuwa. Nikitaka watoto wangu wabarikiwe, nina msemo na nina nafasi mimi ya jinsi ambavyo nitawaelekeza na jinsi ambavyo nitawachilia mbele za Bwana. Bwana asifiwe.
Ĩ wera Ngai ciana ci ciakwa nĩ ituĩke kĩrathimo, ona ciana cia ciana ciacio nĩ igatuĩka kĩrathimo, itakuwa hivyo, sababu ni maandiko ya Bwana. No ndũgecirie tondũ nĩ ũrathire kĩũngano ũrahũra wiki, ukagonga wiki kongamano, ukamlilia Bwana mpaka mpaka ukaamuka ukamwambia atĩ wacoka atĩ Ngai arĩ wakagi noguo ũramwĩrire, arĩ wakagi noguo norĩo nawe ũrathiĩ wĩkĩte. Haleluya. Kuna wakati tukiwa vijana, nikimalizia, kuna mahali tulikuwa tunaishi na kulikuwa na uuzaji wa chang'aa sana. Sasa askari mmoja akaja akaingia kwa kanyumba fulani na alikuwa amezoea, na kalikuwa kanyumba kadogo, kwa hivyo lazima akiingia akikaa chini agatirania mũcinga wake hau ũguo hakuhĩ na mũrango. Na tulikuwa daring Simiyu, tulikuja pole pole tukatoa hiyo bunduki ile G3 wa Mburu, hata hana habari, amevutiwa na kile kilimpeleka wapi huko. Sasa wakati tulitoa tukaambiana kitu kimoja, hali ule gĩkuo kuiya mũcinga, lakini tukajua yule askari hawezi ongea kwa sauti, alikuwa kwa mambo mbaya. Sasa lazima aende kwa post na bunduki yake. Kitu ya kwanza hajui iko wapi, si ni kweli? Na hawezi piga filimbi ati bunduki imeibiwa. Sasa na sisi tulikuwa tunamuenjoy. Kama wewe ni polisi, kaa polisi, wacha kujichanganya na mambo. Ulikuwa unafanya nini hapo? Bwana asifiwe. Naona kuenjoy, niguo kama atuenjoy hapo. Haleluya. Mpaka unamwambia ugasore tukwirira hari uri. Askari mkubwa unamwambia sema pole na uongee kitu. Tukupatie gari yako uende. Na alifanya hivyo. Na si kwanza tukahama, tumejua amekuwa wazi, tukahama kwanza. Ũguo nĩguo akang'ara ngoma atwĩkaga. Ngoma agũtaimaga akamenya nĩ atĩa wĩkaga na nĩho ũtonyaga. Akwĩra wa Njoroge. Ona ũmũthĩ nĩ wokai. Haleluya. Wambũrũ akaga kũ-enjoy wĩ ika. Oh, rĩu nĩ atĩa ũrera Ngai na nĩho uma. Ona nĩho werekeire na nĩguo tũũrĩte. Bwana asifiwe. Ukishikanisha haya mambo yote na mokona ni tũhũ na nĩ wana mũtheri. Mpaka unasema ya kwamba wacha nitoshereke na ahadi na baraka za Mungu. Amen. Yale mambo mengine yote ambayo yanatufanya tutoke katika wema wa Bwana, icio nĩ thuti cia mwĩrĩ na nĩ meciria na merirĩria ma mwĩrĩ. Bwana asifiwe. Biblia inatufafanulia vizuri sana kuhusu tamaa za mwili versus mapenzi ya Roho Mtakatifu. Maũndũ marĩa mangĩ mothe wĩkaga nĩ ma mwĩrĩ. Na Biblia inatuambia ya kwamba huwa tuko vitani mwĩrĩ ũkĩgucanĩria na Roho wa Ngai, kwa sababu Roho wa Mungu anataka uishi na ufanye haya, lakini na wewe na mwili wako unaona nitafanya haya kidogo na haya kidogo. Bwana asifiwe. Mwathani agatwĩra atĩ nĩngũgũtua. Praise the Lord. Bwana atusaidie na anisaidie pia mimi. Kuna kitu nimekuwa nikitamani na kuna kitu nimekuwa nikimuomba Mungu. Ngai ndeithia kũnyiha ona gũgwathĩkĩra. Na wakati unaambia Mungu wa Johnson agĩkuonagia kaũndũ karĩa wendete mũno na ũtũraga wendete nginya ũgetua ndũnaigua nĩgetha ũgageka rũciũ. Kana ũrakamenya wega. Bwana asifiwe. Ngai arotũteithia. Bwana atusaidie tuwe watiifu na tuwe wanyenyekevu. Ule ukatili ututoke, tuwe wanyenyekevu mmoja kwa mwingine. Sisi ni familia moja katika ufalme wa Mungu. Kanisa ni familia. Gukinyaga handu ikifika kitu tuseme kwa mfano kama Wednesday, Thursday, ngaji ya komisi Sunday, ili nikutane na nyinyi, tucheke, tucheze, tuimbe, tusifu. Bwana asifiwe. Tutoleane ushuhuda kwa sababu ni familia. Basi ni vile unakaa unasema na nimekaa kwenda kuona maadhi, sababu ni mama na ni familia, ndugu zako, ona kanitha nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe. Bwana awabariki sana na Mungu atuzidie wema wake na atuwezeshe kuwa watiifu na wanyenyekevu, sababu yale ni mapenzi ya Bwana. Na Bwana awabariki.
Asante. Tuweke mikono yetu pamoja tumpigie mzee wa kanisa. Tafadhali piga makofi, tusimame Bwana ni mwema. God bless you so much. Asanti kwa kukubali mwito na kwa kweli umetunenea. Si